Okay, bana, it's all about D Voice Tour 2026 na this time around tumeanzia Mwanza. So unajua na hapa tupo katika Dance Class, lakini nipo na Matula ambaye ni ndugu wa D Voice, lakini sijajua kwenye upande mwingine, lakini ni timu nzima ambayo imeshuka hapa Mwanza kwa ajili ya kuja kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Inakuwaje?
Fresh vipi mzee?
Fresh kabisa.
Kama kawa.
Karibu Mwanza.
Da, asante sana.
Mapokezi umeonaje toka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Mwanza, mapokezi ya wana Mwanza?
Mapokezi ni makubwa sana na tushukuru sana Mwanza kwa sababu wametupokea kwa ukarimu mkubwa.
Okay, nataka kujua hii ni mara yako ngapi kufika Mwanza?
Hapo the first time nakuja Mwanza.
Hii?
Yes.
Okay, nataka kujua ulivyoambia kwamba tunaingia Mwanza kwa ajili ya D Voice Tour. Nini ambacho kilikujia kwenye akili yako?
Kwanza kabisa kitu ambacho tulichokuwepo kama sisi kamati tuliwaza kwa kufanya makubwa, na kama tunavyojua Mwanza ni jiji kubwa. Kwa hiyo tulipanga plani kubwa, hata show yetu pia itakuwa kubwa, nyinyi mtaona.
Okay, nataka kujua maandalizi toka mko Dar es Salaam mpaka sasa hivi hapa yamefikia kwa asilimia ngapi?
Maandalizi toka Dar es Salaam mpaka sasa yamefikia asilimia 80 na bado 20 tu kuyatimiza kuweza kwenda kuperform katika stage.
Okay.
Yeah.
Wewe upo kwenye tasnia.
Yeah.
Zilizuka story nyingi pale ulivyosema kwamba watu wengi walikuwa hawajui kama ni ndugu yake na D Voice. Tunataka kujua tuweke clear. Kwenye upande wa kazi. Wewe ni nani kwa D Voice kwenye upande wa kazi, kazi zake, sababu tunakuona.
Mimi ni unaweza kusema kama ni meneja, lakini pia sipo sana kwenye umeneja kwa sababu mimi sio mtu ambaye nafanyaga naye kazi sana, ila anachangiaga mawazo na tunafanya kazi kama ndugu. Kwa hiyo hata leo nilipokuja hapa ni supporting kwa sababu si shoot, niko mtaani, nimechill na nimepumzika. Sasa hivi ni wakati wangu wa kupumzika Ramadhani, nadhani mnaelewa. Kwa hiyo nimepumzika, nikaona sio mbaya nikamsupport mdogo wangu na kuweza kufanya naye kazi kama hii project ya Mwanza na hatua yake, na nitakuwepo mikoa kadhaa and then nitarudi katika kazi yangu.
Okay, haijawahi kuaffect kwamba familia, mambo ya kazi, labda kazi zako unazozifanya kwa kama sasa hivi uko hapa hivi. Unasema uko likizo, lakini anazunguka mikoani mingine hata kama au wewe upo kwenye kazi. Isha kwamba unataka kumsupport lakini pia kwenye kazi pia unahitajika. Isha kutokea hiyo?
Inatokeaga, lakini pia namueleza na yeye anaelewa na tuna cancel mambo yake na mimi naendelea mambo yangu sababu yeye anafanya music, mimi nafanya film. That's why unaona kila mtu anapati yake, lakini inapotokea mtu mmoja anapokuwa free, hata yeye anaweza akawepo katika hatua yangu anapokuwa free.
Okay.
Yeah.
Nataka kujua katika tasnia ya uigizaji sasa tunaingia. Unaigiza Big Boss.
Yes.
Pale kwenye character yako ambayo unaigiza watu wengi sana wanaidiss. Kwanza nataka kujua kipindi unapewa ile character, wewe ulichukuliaje ile?
Kwanza nataka niwaeleweshe kitu kimoja Tanzania wajue kwamba sanaa ni maisha ambayo mimi naigiza. Mimi naweza nikaigiza hadi maisha yako. Yaani unaweza ukanipa mic hapa na nikakuhoji na ukashangaa mimi nakuhoji wewe. Umeelewa? Wanatakiwa wajue kwamba mimi na represent mtu, sifanyi maisha yangu. Kwa hiyo mimi siko vile, ila namshow mtu ambaye yuko vile. Umeelewa? Siku ya kwanza ambayo tulikuwa tunafanya schedule ya story, kama aliniambia kuna character fulani hivi anahitajika acheze katika hii Big Boss. Mimi kwa sababu ni director mzee, nikamwambia hii part ili iweze kupatiwa basi nicheze mwenyewe na sicheze mtu mwingine. Yeah, that's why unaona kuna kila kitu ambacho watu wanachokitaka. Yaani kila kitu ambacho wanacho, mbona iko sehemu fulani, mbona kuna kitu fulani, mbona kuna kitu fulani, ni mimi kwa sababu ni mimi mwenyewe ambaye character nikaona mimi nikicheza ile character nitafiti. That's why unaona kila kitu kile ambacho kina happen katika Big Boss.
Sawa. Ushindani upo sasa hivi kuna ushindani tunaona kati ya tamthilia hii na tamthilia hii. Kwa kweli kama director, mnafanya vipi kujitofautisha na tamthilia zingine ambazo zinaigizwa kwa generation hii? Zipo nyingi.
Kwanza uwekezaji, pili story kwa kali, tatu nadhani hata nyinyi mnaona. Yani ni uwekezaji wa hali ya kubwa, qualities, location and vitu kibao vipo mule kama unaangalia vizuri, na series zingine sisi, kwa sababu ukiangalia kuanzia vifaa ambavyo tunavyotumia, kuanzia character ambayo tunaotumia, location tunazotumia, ukiangalia zote ziko qualities na not quantities.
Sasa nataka kujua idea ya Big Boss ilitoka wapi? Kwa sababu ilikuwa ni season 1 ikaisha, sasa hivi imekuja season 2. Nataka kujua idea ilitokana na nani au ilitokea wapi?
Idea Big Boss imetokana na Big Boss season 1.
Okay.
Yes, na Cram akaniambia kuna story hii na hii na hii, kwa sababu tulitaka tufanye series nyingine kabla ya Big Boss. Nikamwambia tuanze na hii Big Boss season 2 kwa sababu ni series ambayo ilishika na watu wakawa na hamu nayo. Kwa nini iliishia episode 11 kama sikosei? Watu wanataka kujua sasa kiliendelea nini. Akanionyesha matawi yake, tukashare idea, mimi nikaenda kudirect naye akanipa story na tukaweza kufanya.
Speaking about kuachia video au tuseme kuachia tamthilia, imekuwa ni watu wengi mashabiki wanalalamika kwamba zinachelewa. Kutoka sababu kuna changamoto ambazo mnazipitia mkiwa location au mpaka video zinachelewa kutua kwa sababu mashabiki kwenye comment unazionaga zile lakini.
Yeah, yes, I saw it. Na nielekeze kitu kimoja kwa upande wa mashabiki. Mashabiki wanatakiwa waelewe kwanza ni issue ambayo inafanyika sio ya kunjunga.
Eh?
Sisi hatufanyi kitu kwa sababu labda tujifurahishe sisi. Tungekuwa tunaweza kujifurahisha sisi tungechukua kamera hata Tukachukua tu sehemu yoyote tukashoot, ila tunachofanya kitu kurekebisha ile system ya Watanzania kusema kwamba Bongo Movie ni inafanyika ovyo, kwa sababu kuna kipindi hapa katikati Bongo Movie ilikuwa inachukuliwa poa, yaani mtu anaona ah, mimi siwezi kuangalia Bongo Movie. Kwa hiyo ile zana tunatakiwa tutoe katika mindset zao Watanzania. Kwa hiyo tunawacheleweshea kwa sababu ili waone kila kitu bora, sio waone kitu tu. Sasa ah, Big Boss bwana, ukiangalia inachekesha sio na vipi vipi, lakini ukiangalia Big Boss, nikikuletea Big Boss episode 1 mpaka sasa hivi episode ya 26 kama sikosei, 24, 25 iko fire. Sasa how comes tukileta tena tushaanza kuanzia 20 na ngapi, kuanzia 1 mpaka 24 iko kali, alafu tuje tena kuanzia 25 kuendelea mpaka 50 iwe mbaya. Wewe mwenyewe utajifikiriaje? Ndio maana tunachelewa kwa sababu tuna produce kitu bora, tunaleta kitu bora. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa kuelewa kwamba tunachelewa kwa sababu ya kuzalisha kitu bora ili waone filamu zao za Tanzania zina ubora, kwa sababu kuna muda zilikuwa zinatamba kanda za Kihindi, series za Kikorea, Tanzania tukawa tuko kimya. Sasa hatuwezi kufanya kitu kwa sababu kusema ah, mzee Mbonde anafurahi, ah, hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaangalia Watanzania wanafurahi nini, ndio maana tunawapa kitu bora mzee wangu.
Sasa mule kuna kwenye Big Boss kuna character mbalimbali. Sasa kitu ambacho kilinipa utata cha kwanza ilikuwa ni Tony kama sikosei. Alikuwa anafanya so watoto wadogo tafuteni pesa. Ile kamkoti kama ni Chief Goodlive. Ehe, lakini pia kuna wengine mule ambao wanafanya kama si Harmonize sikosei na Diamond Platnumz. So ile watu wakaweka message kwamba labda Diamond Platnumz na Harmonize na nani wapo wote kwenye hicho chama, yani chama cha uhalisia. Sasa unaweza kuweka vipi clear kwamba labda ni uigizaji, sijajua utakavyojibu, lakini hiyo unaliwekaje?
Kwanza kabisa mule hakuna Diamond, hakuna Harmonize, hakuna Chief Goodlive. Sisi tunacheza maisha yetu. Na ndio maana unamwona Tony, unamwona ule mjamaa, unamwona na ule mjamaa. Hakuna Diamond na Harmonize. Wale ni wasanii kama wasanii wengine. Ndio maana wanakuja kurepresent katika Big Boss. Wale tumewatumia ili kuweza kushow Big Boss inataka nini. Lakini hakuna Harmonize, Diamond wala Chief Goodlive. Yes.
Sawa, kumaliza.
Ah, mimi nashukuru na nimefurahi sana kuwepo Mwanza na tunafanya makubwa mzee.
Okay.
Tutakutana pale beach pale. Kwa Tunza Beach. Kwa hiyo tukutane kwa Tunza Beach muone mawe ya Dogo. Oh, Dogo ana sifa huyu jamaa huyu. Huyu Voice ah.
Ala no.
Anaondoka vipi sasa? Anaondoka vipi Mwanza watoto wakali licha ya kuona kwenye Big Boss kuna mambo hatuyaelewi?
Ah, mimi mpaka sasa hivi kusema ukweli watoto wa Mwanza mimi nitaruka nao. Unajua mimi nitaruka nao. Nataka niwaoneshe kweli. Anyway, kweli.
Anyway.